Headline huko mitandaoni leo ni kuhusu kiungo mchezeshaji wa Simba anaitwa Chama. Chama amewekwa sokoni leo na dau lake si la kitoto bwana. Yani kwa mtu wa kawaida huwezi kumnunua, yani ni dau kubwa sana sana sana. Huyu kiungo mchezeshaji wa Simba na kiungo alikuwa tegemezi sana, ameonesha kutokuwa na nidhamu katika timu yake ya Simba. Hivi karibuni aonyesha utovu wa nidhamu tofauti tofauti. Pia viongozi kwa kuona utovu wa nidhamu huo umekuwa umekithiri katika timu ya Simba, waamua kumweka ubaoni, yani kumweka sokoni ili waweze kumpiga bei. Hivyo walivyofikia ndivyo ilivyokuwa na ndivyo inavyosemekana mpaka sasa hivi. Chama yupo sokoni, yani anauzwa na timu ambazo zinazomnyemelea kwa dau hilo lililotajwa. Nitakutajia dau gani? Kwa dau hilo lililotajwa ni Yanga African, wamekubali kabisa kumpokea Chama. Hivi ndivyo ilivyojiri, hivi ndivyo inavyo headline. Na timu ya pili ambayo inamnyemelea mnyama huyu Chama, yani kiungo mchezeshaji huyu Chama, ni Azam wenyewe, Balesa, wazee wa maokoto, wazee wa askrimu, wazee wa mjini. Yani unazungumza watu ambao wenye hela zao hapa mjini, tunawazungumzia Azam bwana. Wanamnyemelea Chama, nao wanataka kumsajili, wamnunue, wamsajili kwenye timu yao. Ujue ujamaa ni mbaya mno. Ukitaka kujua ubaya wa Chama, ni timu mbili zinampigania mpaka sasa hizi. Tunazungumzia Young African, pia tunaizungumzia Azam FC, pia inamnyemelea. Na dau lililotajwa na Simba ni milioni 752 za Kitanzania. Yani narudia, Chama anauzwa kwa milioni 752 za Kitanzania. Yani pesa ndefu sana ambazo ukinipa mimi milioni 200 tunakula we na lala, nakula we na lala, nakula we na lala. Yani hata kufanya kazi inakuwa natulia kwanza mageto boy, natulia kwanza nyumbani. Milioni 200 sio mchezo, lakini ujamaa anauzwa shilingi milioni 752. Kutokana na ubora wake ulioonekana, Chama anauzwa kwa pesa ndefu kuliko mchezaji yoyote hapa Tanzania. Kwa sasa hivi anaonyesha kwamba Chama yuko kwenye headline, anaonyesha kwamba ana ubora kiasi gani. Lakini Simba walikuwa wanamhitaji sana Chama, lakini wamemtoa Chama kumweka ubaoni, yani kumweka sokoni waweze kumuuza kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Chama hapa katikati alikuwa hafanyi kwanza vizuri, pia hata akiingia mazoezini anafanya vile the way yeye anavyotaka, yani sivyo viongozi wanavyotaka. Narudia tena, yani Chama akiwa akienda mazoezini afanye vile viongozi wanavyotaka, pia anafanya vile the way yeye anataka. Ndivyo viongozi wakaona Chama ana utovu wa nidhamu kuanzia uwanjani, pia ana utovu wa nidhamu kuanzia mazoezini, na kauli zake kwa viongozi zimekuwa za tatanishi. Yani kama mtu ambaye amechoka kula dagaa sasa anataka nyama. Yani nazungumzia kwamba mtu anatafuta sababu ya kuuzwa. Kwa utovu wa nidhamu huo, wana Simba wameona kwa nini tung'ang'anie bwana? Waamua warudishe nusu ya sala yao walomnunulia Chama, ndipo kamweka ubaoni na kuweza kumuhitaji kumuuza kwa shilingi milioni 752, yani sawasawa na dola kama dola 30 hivi, dola 30,000, yes, kama dola 30,000 hivi za Kimarekani. Tunazungumza Tanzania ni kama milioni 700, yes, kama dola, no, kama dola, yeah. Okay, watapiga hesabu ambao wanajua wenyewe, kama dola CF 300,000 hivi hivyo, kama hivyo, kama dola 300,000. Yes. Na kuzungumza kwa Kitanzania na kupata kama dola, kama unapata Tanzania milioni 752. Iko hivyo yani. Ndio Chama anavyotandiko bei, yani unauzwa huko sokoni. Yes, wazee wa mahesabu, hebu chambueni hapo milioni 700.
752 kwa dola za Kimarekani kwa kama milioni 100, itakuwa kama 300,000 hivi, si ndivyo? Yes, itakuwa kama hivyo. Wewe mchambuzi utaniambia kwenye comment itakuwa kama shilingi ngapi? Mimi sio mchambuzi bwana, hela za Kimarekani, hela zangu za Kitanzania. Okay. Profesa Chama kabisa amekubali kuuzwa kwa bei hiyo na amekubali kuacha Simba akachezee timu nyingine. Ila anavyoonekana Chama anahitaji kuchezea Yanga African. Jinsi watu wanavyomuona Chama ana uhitaji wa kuichezea Yanga African. Yaani ana kihamu fulani cha kuchezea Yanga African kwa yeye Chama mwenyewe. Lakini kwa wana Simba wenyewe wamekubali kabisa kumwachia Chama kutokana na madhaifu yake ambayo kaishayaonyesha kwenye uwanja, pia nje ya uwanja, pia kwa kauli zake kwa viongozi ambao wamemsajili, pia wanamuongoza katika game la mpira ambalo linamfanya yeye anapata maokoto, anafanya yeye ana headline, anafanya yeye anaishi na familia yake. Lakini mchezaji huyu ameonekana wale ambao wanamfanya aishi mjini, anaona nothing, anaona yani wanamuona, anaona kwamba hawana maana, anazungumza kitu kama hicho. Kwa hiyo wana Simba, shukrani kwenu kwa kumwachia Chama, kwa sababu siku zote riziki famantasha, riziki inakuja kwa mafungu, na riziki ikifunga usilazimishe wewe. Mimi nazungumza hapa kwa sababu napenda kuzungumza ukweli. Ukimwona hata mkeo nyumbani ameanza kurudi saa 6 za usiku, mara apiki, mara afui, oh nimechoka, bora umwache mapema, kwa sababu litakuja pigo ambalo utashindwa kulizuia. Waswahili wanakwambia kombola, Waswahili wanakwambia hili ni hatari kwa afya. Kwa hiyo ukimwona mwanamke hakuhitaji tena, usimlazimishe. Hata kama unampenda vipi, mwachie. Hivi ndivyo walivyofanya Simba bwana. Wamekubali kumwachia Chama na kwenda mikono salama yoyote ambayo anahisi yeye itakuwa salama. Lakini dau wao walotangaza wao ni hilo, shilingi milioni 752. Pia wanampokea yeyote atakaye kumnunua Chama. Na hivi ninavyozungumza, Chama hayuko tena kambini, pia Chama hayuko tena mazoezini. Yaani hahusiki na mazoezi kwa sasa hivi Chama, wala hayuko kambini. Yaani sasa hivi Chama yuko huru, yuko sokoni. Yaani hafanyishi mazoezi wala hakai kambini. Wanasubiria tu watu wadau waje, wasaini, wachukue mtonyo, maisha mengine yaendelee bwana. Yes, mimi naitwa Dazen King Simba wa Nyikani, mzee kung'ata na kupuliza handsome boys na matunzo la masema la mapenzi lime happen kwa hewa. Wanasemaga hujasikia vyada wewe, hujasikia right wewe. Mimi ndo mzee wa vyada bwana. Handsome boy ni sana matunzo. Naomba usubscribe hapo pembeni, alafu uweze ile makengele, alafu comment ile vyede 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 alright kabisa. Nawapenda sana mashabiki zangu, najua mliko mnamna mimi Simba wa Nyikani. Asante.